Kwa marudi yake, hata atakapoweza kumwamini roho yake na kumhakiki kwa hukumu zake, ndipo atakaporudi na kumwongoza moja kwa moja na kumfundisha na kumfunulia siri zake. Walakini akipotea, hekima atamwacha na kumtia mikononi mwa waangamizi. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Wana amani nyingi, e Bwana, waipenda sheria yako. Wana amani nyingi waipenda sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Nimeyasikia mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele yako. Kiitikio. Wana amani nyingi, e Bwana, waipenda sheria yako. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa unanifundisha mausia yako. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Kiitikio. Wana amani nyingi, e Bwana, waipenda sheria yako. E Bwana, nimeutumaini wokovu wako, na sheria yako ndiyo furaha yangu. Nafsi yangu na iishi ipate kuisifu, na hukumu zako zinisaidie. Kiitikio. Wana amani nyingi, e Bwana, waipenda sheria yako. Shangilio. Haleluya. Unitie nguvu sawasawa na neno lako, e Bwana, unifundishe njia ya amri zako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yohane alimjibu Yesu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Kanisa leo anatuletea maandiko matakatifu haya ambayo ujumbe mkuu ni huu, sentensi ya mwisho katika somo la Injili: asiye kinyume chetu yu upande wetu. Mungu ametuumba akatuweka hapa duniani tumjue, tumpende, tumtumikie wote kwa ujumla, bila kujali dini, bila kujali rangi, bila kujali chochote kile. Na ndipo tulipokosea anapotuletea Mwokozi Kristo. Na kwa kuwa wokovu ama tuseme kwa kuwa jinsi ya kumjua Mungu imeandikwa katika roho zetu kadiri ya Yeremia Maana shtaka hili ambalo Yohane amelipeleka kwa Yesu na amemwambia Yesu vizuri, tulimwona mtu anatoa pepo kwa jina lako tukamkataza, kwa sababu sio wa kwetu, sio sisi 12, na sio au tuseme kwa namna ya kwetu sasa, sio Mkatoliki ama sio Mkristo, tukamkataza. Na Yesu akasema hapana, kwa sababu ambaye sio kinyume chake yuko upande wake. Lakini jambo hili ndio hekima ambayo tumetoka kuisikia katika somo la kwanza, ambapo hekima kimsingi anawafundisha wanawe jinsi ya kuenenda, na hekima mwenyewe ndiye Kristo ambaye alikuwa ndio stadi wa kazi, na kama tulivyosema anatoka midomoni mwa aliye juu, tukiendelea na Yoshua bin Sira ambaye anatafakari na kuelewa kwa nini tu, ili tuwe na amani tufanyeje? Lazima tuwe na hekima, tuwe na Mungu, ndio tutakuwa tuko salama. Na ndio maana shtaka hili la Injili ambalo linaletwa kwa Kristo na Yesu analijibu vizuri ya kwamba yawezekana mtu akawa sio Mkatoliki, lakini pia yawezekana sio Mkristo, lakini akafanya bora zaidi kuliko Wakatoliki na Wakristo ambao tuko hapa. Kwa nini? Kwa sababu alifuata maadili yake, alifuata kile ambacho ni mwongozo sahihi kutoka katika nafsi yake, kwamba anafanya yaliyo mazuri, anaacha yaliyo mabaya. Na pengine umiliki wa hazina za mbingu sio wa yule tu. Sisi hatujapewa umiliki, yaani hatujapewa kwamba ni sisi tu, kama ambavyo kwenye vitabu utakuta yule mwandishi anasema hairuhusiwi kunakili, kukopi, si kufanyaje, ila kwa idhini ya mtu husika. Sasa sisi sio wote kwa pamoja tulioumbwa na Mungu ni wamiliki wa ufalme wa Mungu. Sasa kwa namna gani? Ndio kila mtu kapewa njia rahisi, kwa njia ya Ukristo, kwa njia ya Ukatoliki, njia iko rahisi sana. Mfuate Kristo kama anavyokuelekeza, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kama ndivyo, ndio maana tuna Ekaristi Takatifu, tuna sakramenti, njia rahisi kabisa ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Tuna sala, tuna vitu vyote, tuna vyama vya kitume, tuna jumuiya, utaratibu wa upendo. Sasa ukikutana na utaratibu wa namna hiyo ukawa unaupinga pinga hivi, kwa kweli wewe ndio kinyume chetu, yaani ndio kinyume cha Yesu mwenyewe. Ukikutana na huo utaratibu ukawa unakuletea kikwazo, ukiona hivi una hii sio hivi hivi, yaani ukawa uko hauendani sana na utaratibu wa system iliyotengenezwa na kanisa ili kupatia wokovu, inabidi ujiangalie, utaona kidogo hauendani. Lakini anaweza kuwa wa nje akawa yuko vizuri sana. Ndio maana Yesu akasisitiza asiye kinyume chetu yuko upande wetu. Kwa hivyo sasa tunaalikwa leo kuendelea kuwatambua na kuwaelimisha na kuwanao wale wengine ambao sio Wakatoliki, sio Wakristo, lakini wanafanya kazi ya Mungu vizuri, wale wanaendeleza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ndio tunatakiwa tuonyeshe mfano bora zaidi kuliko wao, kwa sababu sisi ndio tuna hazina hiyo katika mikono yetu, katika sakramenti tulizokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo Gaspari ametusisitiza na kutuambia namna hiyo. Utakatifu sio suala la siku moja au zaidi, bali maisha yetu yote ambayo yanatakiwa kwa ujumla kutolewa kwa ajili ya huduma takatifu. Utakatifu sio swala la siku moja au zaidi. Leo unapambana, leo ukishafikia hapo ndio umeenda, bali maisha yetu yote ambayo yanatakiwa kwa ujumla kutolewa kwa ajili ya huduma takatifu. Na hii ndio hekima. Hii ndio hekima kadiri ya barua ya Gaspari namba 1999. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana uliye mtakatifu, tunapojiandaa kumtolea dhabihu hii ya sifa ya kusifu, tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutiwe bidii katika huduma yetu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu ambaye ulimkabidhi mwanao pekee amlinde kama baba hapa duniani. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kusifu kwa mbiu inayo kustahili, kuhimidi kutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki uliyependa awe mume wake Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara ulimweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu hata malaika, enzi hukuabudu na mamlaka kupigia magoti wa kutetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri kwa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie kujiunga nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Bwana